Your Excellency, I've seen some of my brothers come here to make requests to you, and yet they're in government. Itakuwaje kwamba tunangojea kwa matanga ndio tunaomba rais kitu hiki, kitu hiki, and when it's not there you tell us you're in government? Mko na forum ya kuambia rais hayo maneno. Jambo la mwisho, Your Excellency, and I say this with a very heavy heart, for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe umesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every two comments, every 10 comments, eight of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough. So pia ningependa kuchukua nafasi kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia, my MCA wa Trans Nzoia, please simama tu, wale tumekuja nao, just stand up, simama tu. Asante sana kwa niaba ya leadership ya Trans Nzoia, kwa niaba yangu mimi mwenyewe na jamii yangu, ni kuleta rambirambi zetu. Pole sana kwa mzee, kwa familia ya Wetangula kwa kumpoteza matriarch. Mwenyezi